City ni mimi na rafiki yangu Mzenji tunajaribu kufanya vitu viwili vitatu. Basketball Tanzania imekuwa na changamoto ya exposure, sponsors among other things. Kwa hiyo sisi kama vijana kushirikiana na viongozi wetu ambao mnaona wanakuja kwenye haya mambo, tunajaribu kukuza huu mchezo. Tunaamini ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo wanahabari, familia, kila mtu ambaye anapata ujumbe huu, jaribuni kuhimiza watoto wenu wafanye michezo. Michezo ni mizuri kwa afya, kwa maisha na mambo mengi mengi. Kwa hiyo sasa hivi ningependa kumkaribisha mheshimiwa kaka, sijui ni kaka au ni rafiki yangu tumetoka mbali sana pale mimi na mheshimiwa Hamisi, na tunafurahi sana unavyojitokeza hata kuja mazoezini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ningependa kukukaribisha na wewe utoe mawili matatu juu yetu.
Na viongozi wa klabu ya basketball ya Dar City na ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Kama ambavyo imetanguliwa kusemwa na captain wa timu yetu, kaka yangu ndugu yangu Hasheem Thabeet, lakini pia na kocha, japokuwa alikuwa anasema Kifaransa lakini tafsiri tulikuwa tunaipata. Tunawakaribisha kwa ajili ya mashindano ambayo yanaanza siku ya kesho, ambayo ni Road to BAL, ambayo yatafanyika hapa kwenye viwanja vya shule ya kimataifa ya Dar es Salaam, shule ya kimataifa ya Tanganyika ambayo iko Dar es Salaam, na mashindano yatashirikisha timu ya Dar City kutoka Tanzania, lakini na timu kutoka Komoro na timu kutoka Uganda, kwa vile wenzetu wa Burundi wameshindwa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, watashindwa kuja. Lakini kifupi ni kwamba mashindano haya ni preliminary round ambayo timu mbili zitakazoshinda zinakwenda kwenye round of 16 ambayo aidha itachezwa Kenya ama Afrika ya Kusini, na atakayeshinda hapo nafikiri kuna timu kama nne hivi ambazo zitakwenda kwenye robo finali. Kwa hivyo hili sio jambo dogo kwa sisi wapenzi wa mchezo wa basketball kuona mashindano ambayo yanajumuisha timu za mataifa mengine yakichezwa Tanzania sio jambo ambalo mimi nalizoea. Imeshatokea mara kadhaa hapa kwa juhudi za uongozi wa Dar City, na bado ilikuwa inanishangaza idadi ya watu waliokuwa wanajitokeza na kuja kuenjoy mchezo huu, lakini hali kadhalika burudani ambayo ilikuwa inatolewa na viwango vya timu. Kwa hivyo hii ni fursa nyingine kwa Watanzania kujionea kwa macho yao mchezo huu mzuri ambao unahusisha timu za mataifa mengine ukichezwa hapa Dar es Salaam. Lakini kubwa ni kwamba mimi kwangu hii ni personal, na mimi kama mpenzi wa mchezo wa mpira wa kikapu nafurahia jinsi ambavyo tumeweza kutengeneza timu ya Tanzania ambayo imehusisha wachezaji wa kiwango hiki ambacho Dar City nao. Mimi nimehudhuria session ya mazoezi hapa, nije nijionee mwenyewe, nisione tu zile highlights kwenye mitandao, nije nione mwenyewe, na nimeridhishwa sana na kiwango chao. Kusema kweli, katika group zote ambazo tumewahi kuwa nazo za timu ambazo tumewahi kutengeneza, nafikiri hii ni bora kuliko zote ambazo zimewahi kutokea, na kwa fursa hii nitumie kuwapongeza viongozi wa Dar City kwa kuweza kukusanya vijana hawa na kukusanya ukubwa wa timu hii. Lakini kimoja cha ziada cha kikubwa zaidi ni kwamba niwapongeze kwa jinsi ambavyo wanaweza kuitengeneza timu kumzunguka superstar wetu, celebrity wetu kwenye mchezo huu Hasheem Thabeet. Yaani kwamba timu nzima inatengenezwa lakini ni around Hasheem Thabeet, ambacho ni kitu cha kizalendo sana mnakifanya. Kwa uwezo mliokuwa nao mngeweza kusajili wachezaji wa nje watupu na mkatengeneza timu yenu, lakini mmehakikisha kwamba mchezaji wa Kitanzania ndo anakuwa kiongozi, ndo anakuwa captain wa timu hii hata tunapoelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwaomba wapenzi wa michezo, wapenzi wa mchezo wa mpira wa kikapu kuhudhuria kwenye siku kadhaa hizi kuanzia kesho hapa viwanja vya shule ya kimataifa ya Tanganyika na kushuhudia michezo mizuri, na niwahakikishie kiwango cha timu inayowakilisha Tanzania kitawafurahisha sana. Ama baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, kila laheri na muenjoy mashindano haya. Asante. Karibisha. Hashim. Nilikuwa najua inarudi kwa captain kumkaribisha mkuu wa mkoa, kumbe ni jukumu ambalo nimepewa sikulisikia. Kwa hiyo kwa nafasi hii sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu mpenzi mpya wa mpira wa kikapu, ndugu Albert Chalamila aweze kuongea na Watanzania kwa kutumia nafasi hii. Asante.